Online TV.
Luhaga Mpina aliyekuwa mbunge wa Kisesa mkoani Simiyu amejiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo, na ACT Wazalendo ilifungua dirisha la kuchukua fomu kugombea nafasi mbalimbali mwezi Mei mwaka huu, na tarehe 4 mwezi wa 7 dirisha hilo tarehe 4 mwezi wa 8 kumradhi, dirisha hilo limefungwa. Sasa kama Mpina aliwahi hilo dirisha akachukua fomu ya urais au aliwahi hilo dirisha akachukua fomu ya ubunge, kesho mkutano mkuu maalum utaweka hayo yote wazi kujua kama alichukua au hakuchukua, au anakuwa mwanachama wa kawaida. Ila kitu tu ambacho mnatakiwa kujua, Luhaga Mpina ni mwana Zambarau. Luhaga Mpina ni mwana ACT Wazalendo.
Kwa taarifa ambazo zinazotoka kwamba amechukua fomu kwa ajili ya kutaka urais, tuzifahamu vipi?
Fununu ni nyingi, fununu ni nyingi na zinaruhusiwa kuwepo. Huenda ikawa wanaosema amechukua urais wameona nguvu kubwa alionayo, wengine wanaosema ubunge pia wanaona nguvu alionayo. Kikubwa, Luhaga Mpina ni mwanachama wa ACT Wazalendo.
Okay, na nyinyi mnadhani anaweza kusimama kwenye kinyang'anyiro cha kutaka urais kupitia chama cha ACT Wazalendo?
Anaweza kusimama, anaweza kusimama popote na akapeperusha bendera na akashinda vizuri sana.
Anaweza kuipeperusha bendera yenu? Okay, ni sawa kwamba mwanachama anatoka sehemu fulani anakuja huku dakika hiyo hiyo anachukua fomu kwa ajili ya kutaka kugombea?
ACT Wazalendo katiba yake inasema mwanachama aliyejiunga sasa hivi, tuseme muda huu, na niliyejiunga labda 2020, wote ni sawa. Ana haki sawa na yule aliyeanzisha chama, ana haki sawa na mtu ambaye amekaa muda mrefu. ACT Wazalendo haina ubaguzi ya kwamba umekaa miaka 7, miaka 12, hapana. Kwetu mwanachama ni mwanachama. Kuwapokea, kuwafundisha sera za ACT Wazalendo, kuwavisha ukada wa ACT Wazalendo.
Hamhofii
Sasa mtu kutoka chama kimoja kwenda chama kingine ni maamuzi binafsi. Sisi ukiwa na sisi ni wa kwetu, ukiondoka tunakutakia kila laheri, huenda huko umeona ndoto zako za kisiasa zitafikiwa. Siasa sio mchezo wa uoga. Siasa ni mchezo wa uthubutu, na sisi tunathubutu, tutaendelea kuthubutu na hatutoacha kuthubutu. Pia anapewa dhamana, sijajua.
Okay.
Sijajua kama atapewa, tutajua.
Nyinyi mnampa nini?
Kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo kama mwanachama mwingine yoyote.
Kuwa mgombea wa urais.
Hajachukua fomu ya urais, hajakuwa mgombea urais, hatujui kama ni mgombea urais, sijasema ni mgombea urais.
Vyombo vimeripoti?
Vyombo kuripoti sio ukweli. Unaongea na mwenezi wa chama taifa. Kama kuna chochote ambacho Mpina atakifanya, kesho mkutano mkuu maalum upo kwa ajili ya kupitisha wagombea urais. Kwa kama Mpina ni mmoja wao, urudi tena kakadani, unirudishe hilo swali, nitakujibu kwa ufasaha.
Unaonaje hali ya kuelekea uchaguzi, hali jinsi ambavyo ilivyo kuelekea uchaguzi, na nyinyi tayari mmempokea pia kada mkubwa ambaye huenda mitandao inaripoti kitu ambacho wewe unasema si kweli, huenda pia kikaja kuwa kweli kwa ujumla. Unadhani uchaguzi utakuwaje?
Uchaguzi utakuwa uchaguzi mzuri sana wenye ushindani. Na ACT Wazalendo kama mlivyofahamu, mwezi jana Julai tulifanya operation Linda Kura Oktoba Linda Kura Muhuni Asusiwi. Tulipita kwa wananchi kwa siku 30 kuwarudishia nguvu yao ya ushindi, kuwarudishia kwamba kura ni za kwenu, nyinyi ndo mnaamua ni nani awaongoze. Na viongozi wetu pia wa ACT Wazalendo wana hiyo nguvu, wana hiyo hari, wana huo morali. Sasa baada ya hawa viungo wa nguvu wanaokuja ACT Wazalendo leo, wanakuja kuongeza nguvu ambayo tulishakuwa ianzisha. Kwa pamoja tupo tayari kushirikiana kupambana uchaguzi huu wa 2025, ACT ishike dola upande wa Zanzibar, ishike dola upande wa Tanzania bara.
Okay. Dirisha la usajili limeshafungwa ama bado wanaendelea kuja?
Dirisha la usajili limefungwa tarehe 4 mwezi wa 8. Kinachoendelea ni kamati kuu ya halmashauri kuu ambayo imekaa kwa ajili ya kuandaa ajenda za kikao cha halmashauri kuu ambacho kitakaa baadaye jioni siku ya leo kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkuu maalum ambao utafanyika kesho siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2025 pale Mlimani City. Ndio.
Watu watarajie nini kwenye mkutano huu?
Mkutano mkuu una ajenda kubwa mbili. Ya kwanza kupitisha wagombea wa urais upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na upande wa Zanzibar, lakini pia mikakati kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Okay, na sasa chama kina wagombea wangapi wa urais?
Wawili wa urais kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa Zanzibar amepatikana mgombea mmoja, lakini wote kwa pamoja kuna atakayepigiwa kura za ndio na hapana, na kuna atakaopigiwa kura kura za nani anashinda kupeperusha kwa tiketi ya ACT Wazalendo.
Tunaweza kuwafahamu wagombea wa urais?
Hapana, kesho ni siku ambayo tutayaweka majina yao hadharani, na wengine wamekuwa wakichukua fomu kwa kupitia vyombo vya habari, lakini sasa kesho rasmi tutawatangaza na mtawajua, na kura zitapigwa pale ukumbi wa Mlimani City.
KM Online TV.